Marekani na Uingereza na nchi nyingine nane washirika wamefanya mashambulizi ya pamoja ya anga dhidi ya maeneo kadhaa yanayotumiwa na waasi wa Kihuthi nchini Yemen kwa kile walichosema ni katika dhamira ya kurejesha hali ya utulivu kwenye bahari ya Shamu. Bakari Ubena anayo mengi zaidi.
Serikali za Australia, Bahrain, Canada, Denmark, Ujerumani, Uholanzi, New Zealand, Jamhuri ya Korea, Uingereza na Marekani zimeeleza katika taarifa ya pamoja hii leo kuwa lengo lao ni kupunguza hali ya mvutano na kurejesha utulivu katika bahari ya Shamu, lakini wakasisitiza kuwa hawatosita kuyalinda maisha ya watu na kukabiliana na vitisho ili kuhakikisha usafirishaji wa biashara katika moja ya njia muhimu zaidi ya majini duniani. Mashambulizi hayo ya angani ambayo yamehusisha ndege na meli za kivita, manowari na makombora yameilenga miji kadhaa ya Yemen inayodhibitiwa na waasi hao. Karibu maeneo 60 ya Wahuthi yamelengwa ikiwa ni pamoja na kamandi za kundi hilo, ghala za silaha, bohari, mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa mbalimbali. Waasi wa Houthi wamesema katika taarifa kuwa mashambulizi hayo ya uchokozi yamesababisha vifo vya wapiganaji wao watano huku wengine sita wakijeruhiwa. Msemaji wa tawi la kijeshi la waasi wa Houthi Yahya Saree ameapa kulipiza kisasi.
إن العدو الأمريكي والبريطاني
Maadui zetu wa Marekani na Uingereza wanawajibika kikamilifu kwa uchokozi wao wa jinai dhidi ya watu wetu wa Yemen, na uchokozi huo hautaachwa bila kujibiwa wala kuadhibiwa.
ولن يمر دون رد ودون عقاب.
Hatua ya mataifa hayo inafuatia mashambulizi ya hivi karibuni ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran ambayo wameyafanya dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Sham. Katika taarifa yake, Rais wa Marekani Joe Biden ameyataja mashambulizi hayo kuwa ni jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi yasiyokuwa ya kawaida ya Wahuthi na kwamba hawatosita kuchukua hatua zaidi endapo itahitajika. Lakini waziri wa ulinzi wa Uingereza James Heappey amesema mashambulizi hayo yamefanyika katika hatua ya kujilinda na kwamba serikali mjini London inafahamu umuhimu wa kuzuia mzozo kusambaa katika eneo hilo na kusisitiza kuwa kwa sasa hawana mpango wa kuendeleza operesheni hiyo. Urusi ambayo ni mshirika mkuu wa Iran imelaani mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen na kusema yanalenga kusababisha uharibifu na kuchochea kutanuka kwa mzozo huko Mashariki ya Kati baada ya vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza kulitikisa eneo hilo. Moscow imeitisha hii leo mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili suala hilo.
Na hivi sasa tunakwenda moja kwa moja huko The Hague ambako timu ya wanasheria wa Israel imesema leo mbele ya mahakama ya haki ya kimataifa ICJ kuwa nchi hiyo hailengi kuwaangamiza watu wa Palestina katika vita vyake kwenye ukanda wa Gaza. Hayo yameelezwa wakati Israel hii leo ikijibu tuhuma zilizotolewa na Afrika Kusini kuwa inafanya vitendo sawa na mauaji ya kimbari katika operesheni yake ya kijeshi kwenye ukanda huo. Angela Mdungu ametukusanyia yaliyojiri.
Israel imeanza kujibu tuhuma hizo za Afrika ya Kusini ikiwa ni siku ya pili ya kuwasilisha hoja mbele ya majaji wa mahakama ya ICJ mjini The Hague. Israeli katika mahakama hiyo imeitaka mahakama hiyo kuyakataa matakwa ya Afrika ya Kusini yanayodai ilazimishe kusimamisha kampeni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza. Hapo jana Alhamisi, ambayo ilikuwa siku ya kwanza ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, Afrika ya Kusini iliwasilisha hoja yake kuwa Israel inafanya vitendo vilivyopangwa kwa ustadi vya mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza. Imetoa mifano ya vitendo hivyo kuwa ni mashambulizi makali ya jeshi na kauli za wanasiasa wa Israel. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza iliyo chini ya Hamas, hadi sasa zaidi ya Wapalestina 23,000 wameuawa huku asilimia 70 ya idadi hiyo ikiwa ni wanawake na watoto kutokana na mashambulizi ya anga na ya ardhini yanayofanywa na jeshi la Israeli katika ukanda huo. Mahakama hiyo ya juu ya Umoja wa Mataifa ya ICJ yenye makao yake nchini Uholanzi inatarajiwa kutoa uamuzi wake baadaye mwezi huu kuhusu hatua za dharura zinazoweza kuchukuliwa. Hata hivyo, kesi kuhusu tuhuma kuu za mauaji ya kimbari haitatolewa maamuzi katika wakati huo na huenda ikachukua miaka mingi kusikilizwa. Israeli imetetea kutumia haki yake ya kujilinda baada ya mashambulizi ya kundi la Hamas na makundi mengine ya Wapalestina yenye itikadi kali yaliyofanywa Oktoba 7 mwaka uliopita.
Takriban watu 1200 waliuawa kutokana na shambulio hilo na wengine karibu 250 walitekwa nyara kutoka Israel, ambapo nusu ya mateka hao wameshaachiliwa hadi sasa. Tangu vikosi vya Israel vilipoanzisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, karibu watu wote milioni 2.3 wanaoishi Gaza wamelazimika kuyahama makazi yao walau mara moja, hali ambayo imesababisha mgogoro wa kiutu. Israel imeyapuuzia madai ya Afrika ya Kusini ikisema kuwa hayana msingi wowote. Jana Alhamisi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa mapambano dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza yanazingatia sheria ya kimataifa. Afrika ya Kusini imekuwa ikiunga mkono dhamira ya Palestina ya kuwa taifa, uhusiano ulioanza kati ya pande hizo wakati chama cha ANC kilipokuwa kikipambana dhidi ya utawala wa wazungu wachache nchini Afrika ya Kusini.
DW tunavuma kwa kishindo.
Natumai bado upo nasi msikilizaji katika matangazo yetu haya mchana. Hivi sasa tunakupeleka moja kwa moja huko Burundi ambako waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse ametangaza kwamba nchi hiyo inasitisha mahusiano yote ya kidiplomasia na taifa jirani la Rwanda, kuifunga mipaka baina ya nchi hizo mbili na kuanza zoezi la kuwafukuza Wanyarwanda wanaoishi nchini humo bila vibali. Hatua hiyo inafuatia madai ya serikali mjini Bujumbura kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi wanaoishambulia Burundi. Hamida Isa anayoripoti kamili kutoka Bujumbura.
Ingo yafashwe.
Ni waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama, Martin Niteretse akiongoza mkutano na wakuu wa tarafa na magavana wa mikoa yote 18 uliofanyika mkoani Kayanza, kaskazini mwa nchi, mkoa unaopakana na Rwanda. Waziri Martin Niteretse amesema walizingatia orodha zilizotolewa na wakuu wa tarafa zinazoonesha Wanyarwanda na raia wengine wa kigeni wanaoishi nchini kinyume cha sheria.
Amatari nabasabye raporo
Magavana wa mikoa niliwaomba ripoti kuhusiana na wageni wanaoishi nchini kinyume cha sheria. Walinipatia ripoti hiyo na tumeanza kuifanyia kazi vizuri. Kuna utaratibu wa kuiongoza nchi. Nyote mnalo jukumu la kuhakikisha nchi iko salama. Msifikirie kuwa usalama ni swala la serikali, waziri, kamanda wa kambi ama gavana. Hapana, usalama unatuhusu sote.
uwundi wese umutekano ni wa twese,
Hata hivyo, idadi ya waliokwisha fukuzwa bado haijatambulika. Hatua ya kuwaondoa Wanyarwanda nchini Burundi inafuatia tangazo la waziri huyo kwamba Burundi inafunga mpaka wa Burundi na Rwanda na kusimamisha uhusiano wote na Rais Paul Kagame wa Rwanda. Waziri Martin Niteretse amesema wamegundua kuwa ni jirani mbaya.
kuko afise novuga imigambi.
Anayo mipango ninayoweza kusema ni mibaya isiyoeleweka. Ndiye anayeweka waasi wote wanayoihujumu Burundi, wote wanapita kwake. Tumeamuru kufunga mipaka, kusikuwepo na atakayeelekea huko Kasenyi ama Kanyaru.
Kanyaru mu Rwanda jamwe.
Hatua hiyo imeazimiwa siku chache tu baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kumnyoshea kidole cha lawama Rais wa Rwanda kama kwamba ndiye anayewapa hifadhi waasi wa Red Tabara na kuwasaidia kwa hali na mali. Rwanda imekanusha mara kadhaa madai ya kuwaunga mkono waasi hao wanaoendesha shughuli zao kwenye taifa jirani la Kongo. Hapo jana msemaji wa serikali ya Rwanda pia alieleza masikitiko yake kuhusiana na uamuzi wa kufungwa kwa mpaka, akisema ulichukuliwa na upande mmoja na unatishia malengo ya kuimarisha mahusiano kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Uhusiano huu kati ya viongozi wa nchi hizi mbili, Burundi na Rwanda, umeharibika tena baada ya kuonekana kuboreka mwaka jana, ambapo Rais Ndayishimiye alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hamida Isa, DW, Bujumbura.